Yes, hii ni kamera mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania, yani kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Lakini kamera ya mwandishi bwana, tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi. Ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, fanya hivyo uweze kuzipata kwa wakati kabisa. Na siku ya leo kamera mwandishi imeweza kukumulikia huko kunako viunga vya Young Africans. Young Africans kunani? Ni kwamba Yanga bwana waja na Key Day kamili kuwakabili wa Sudani. Key Day kamili kuwakabili wa Sudani. Habari kamili ni kwamba uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa kuelekea kwenye mchezo wao wa kimataifa dhidi ya Al Merrikh uwanja wa Azam Complex, wapo tayari na maandalizi yanaendelea. Siku hiyo ya Septemba 30 imepewa jina la Key Day, ikiwa ni siku ya Aziz Ki, kiungo mshambuliaji kutoka klabu ya Young Africans. Sasa huo ni mchezo ambao utaamua mshindi atakayetinga hatua ya makundi, ambapo kwenye mchezo wa kwanza Young Africans iliambulia ushindi wa mabao 2-0 na watupiaji wakiwa ni Kennedy Musonda na Clement Mzize. Ofisa habari wa klabu ya Yanga bwana Ali Kamwe ameweka wazi kuwa mashabiki wa Yanga wanaipenda timu yao na wapo tayari kuishuhudia timu hiyo ikipambana kimataifa. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho semaji la Young Africans limeweza kuongea ama limeweza kutoa taarifa zake hizo, nami nanukuu kama ifuatavyo. Naye amesema kwamba ukitaka kujua wanayanga wanaugua du na huu mchezo, tayari baadhi yao wameshaingia kwenye mfumo kuangalia tiketi. Tayari baadhi ya mashabiki wameshanunua tiketi kupitia mfumo kabla ya sisi kutangaza mfumo hadharani. Sisi sio klabu namba 3 kwa ubora wa Afrika. Kwa bahati mbaya, ni lazima tuonyeshe hilo kwa kutinga hatua ya makundi. Hivyo hizi tiketi zinaweza kuisha mapema mno kama shabiki hutanunua tiketi mapema. Kama una chumba chako kifunge, njoo na ufunguo. Azizi Complex itakuwa ni Aziz Ki Day. Kuhusu viingilio, mzunguko ni shilingi 10,000, VIPB shilingi 20,000, yani misimbazi miwili, na VIP A ni shilingi 50,000. Kumi kumi zako zikiwa tano, basi unakaa katika VIP A, amesema Ali Kamwe, mwisho wa kunukuu. Sasa ni Jumamosi ya Septemba 30, mchezo huo wa kimataifa unatarajiwa kuchezwa. Yes, hii ni habari ambayo tumekumulikia kutoka pale Young Africans, ambapo msemaji kutoka Young Africans Ali Kamwe ameweza kutoka hadharani na kuweza kuongea maneno hayo kuwataka mashabiki kwenda kuisapoti timu yao siku ya tarehe 30 pale katika uwanja wa Azam Complex. Na siku hiyo bwana imepewa jina maalum ama maarufu, hivi ni maalum, yes, maana ni special, yes, ni special, yani maalum kabisa, ambayo itakuwa ni siku ya Aziz Ki ambayo wenyewe wanaita Key Day. Sasa kama wewe ni mshabiki wa Young Africans, hakikisha kwamba hukosi kwenda kuisapoti timu yako. Hii ni kamera mwandishi, nasi tunakuambia tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, unakosa vitu vingi sana. Hakikisha kwamba unafanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi. Endelea kuifuatilia kamera ya mwandishi kwa habari kede kede za kimichezo. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Asante na kwaheri.